Mjanja kama nyinyi watu wa Namwinyu mtapeleka kura yenu Chama cha Mapinduzi. Kwa nini mtakwenda? Kwa nini mtakwenda kupeleka kura ya Chama cha Mapinduzi? Mtapeleka kura Chama cha Mapinduzi kwa sababu Chama cha Mapinduzi ni chama imara chenye sera nzuri zinazokubalika na zinazotekelezeka. Lakini Chama cha Mapinduzi ndicho chenye misingi imara kupitia serikali yake ya Chama cha Mapinduzi. Haya, leo ACT anakwenda kufanya kazi na msingi gani? Leo hii wewe uharibu kura yako kwenda kutieka kwa ACT, atafanya kazi na msingi upi ambao ameweka ACT? Msingi ulionyooka ndio utakuletea majibu ya changamoto zako. Mwaweni chama chetu chimo.
Mwaweni chama chetu chimo.
Mwaweni chama chetu chimo.
Mwaweni chama chetu chimo.
Serikali imedhamiria katika sekta ya kilimo kuhakikisha kwamba wanamuunga mkono na kumsapoti mkulima ili aweze kufanya uwekezaji kwenye kilimo, uwekezaji ambao unatija. Na alichokifanya nyinyi ni mashahidi. Mnapata salfa hapa bure, mnapata ruzuku ya mbolea, mnapata ruzuku ya viuatilifu. Nani kama Samia? Nani kama Samia bwana? Kwenye eneo hilo, ndugu zangu, ni lazima tujue kwamba serikali yetu hailali kuhakikisha kwamba wanatoa mchango kwa ajili ya kumpelekea mwananchi ili aweze kufanya uwekezaji mzuri kwenye sekta ya kilimo. Lakini hali kadhalika hajaishia hapo, ameendelea kutafuta masoko ya bidhaa zenu, na ndio maana tunaona kwenye mazao mbalimbali kwenye mkoa wetu wa Ruvuma, ukienda kwenye kahawa bei iko juu. Kwenye nishati ameendelea kuchanja mbuga, kuwekeza kwa wananchi katika kuwapelekea umeme. Baadhi ya vijiji vyetu vichache, mpaka sasa hivi vijiji vingi katika mkoa wetu wa Ruvuma. Jamani, ninavyozungumza hapa, mimi nimetoka Nyasa, ninatembea kila kata kwenda kuwaeleza na kunadi sera za Chama cha Mapinduzi kupitia mgombea wetu wa Chama cha Mapinduzi kwa nafasi ya kiti cha rais. Kwa hiyo ninajua changamoto za kila mahali, hata hapa pana changamoto. Baadhi ya vijiji tayari vimepata umeme, lakini vitongoji vingine bado havijapata umeme. Uongo kweli? Mwenye majibu ya changamoto hizo ni Chama cha Mapinduzi, asiwadanganye mtu mwingine. Chama cha Mapinduzi ndicho chama kinachojua. Unajua, anayejua mapigo ya mgonjwa, mgonjwa amelalaje, anaamkaje, ni yule ambaye analala na mgonjwa hospitali. Uongo kweli? Anayelala na mgonjwa hospitali ndiyo anayejua, lakini anayeshinda na wananchi katika changamoto mbalimbali kila siku ni Chama cha Mapinduzi, serikali ya Chama cha Mapinduzi ambayo inajua changamoto na namna ya kuzitatua.